Nimeota Angel kasimama mlangoni kwangu.
Wewe Angel si tumemzika usiku wa kuamkia leo? Inakuwaje na kutokea tena?
Mimi mwenyewe sielewi, ila ukweli ndio huo. Nimeota kasimama mlangoni kwangu kabisa yani.
Lakini hebu achana nayo. Ndoto ni ndoto tu. Na ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Mimi ngoja niondoke nyumbani, maana naona pamekucha, niende nikaangalie familia yangu.
Sawa, wewe nenda kamwangalie shemeji. Alafu kitakachojiri tutajulishana baadaye.
Ai, sawa.
Poa bana, nashukuru kwa msaada wako.
Ai.
Angesema kuliko visa kutwa maigizo sinema kwenye kitanda changu shuka langu.
Karibu mume wangu, maana najua umechoka sana.
Hey, kiukweli nimechoka sana.
Kabla ya yote, nipatie hiyo pesa ambayo umeenda kufanya kazi siku mbili.
Si unajua mke wangu kale kamsema kanakosema kisicho riziki hakiliki. Yaani huwezi kuamini. Kale kaile kote ambako nimetafuta hizi siku mbili. Nimefika barabarani huko kamedondoka. Nimerudi mpaka nilikotoka, sijafanikiwa kukaona kabisa.
Hivi wewe unachokiongea unakisikia? Kuona nifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani umeenda kulala kwa wanawake zako huko, afu unaniambia eti nimetoka kazini, nimedondosha hela. Unataka mimi nikuelewe vipi yani?
Kwangu, acha kujichumia dhambi zisizokuwa na maana. Mimi ndo kuniambia maneno hayo kweli? Yaani mimi nikuache wewe niende nikafanye upuzi na wanawake wengine?
Wewe, naomba pesa. Yaani sitaki mchezo, naomba pesa.
Mke wangu, hebu naomba kwanza unipe hata maji at least basi nioge mwili upate nguvu.
Sio maji tu, yani hapa upiti mpaka utoe hela, la sivyo nitakupiga.
Mke wangu, kweli ndo tumefikia huko kweli? Hela si zinatafutwa tu. Kwa mimi leo hii kukosa imekuwa ni majanga.
Nisikilize Mvute. Humu ndani hapa ingiliki mpaka unipe pesa. Na nilivyokuona unakuja tu nimefunga na kufuli. Kwa nipe pesa ili uingie humu ndani, la sivyo humu ndani hapa ingiliki.
Sasa mimi nafanyaje sasa? Maana hapa ndo kama nilivyokuelekeza, hela nimedondosha.
Utajua wewe sasa. Tena ngoja nikae hapa hapa.
Kaka leo kaenda wapi jamani?
Dada, umekuja na yale yale au umekuja na mengine mapya?
Kaka, swali langu nilokuja nalo ni lile lile. Maana katika tembea tembea zangu kuna kitu nimekigundua kakaangu.
Jambo gani hilo?
Kaka, nimegundua ya kwamba yule mpangaji wako, nimegundua moja kwa moja anahusika kumtorosha binti yangu. Maana katika pitapita zangu nilipita paka pale kwake, ila yeye sijamkuta. Ila nilimkuta rafiki yake. Lakini mapokezi yake alivyonipokea yule rafiki yake, alishtuka sana na alikuwa na wasiwasi. Moja kwa moja inaashiria kwamba yeye anahusika moja kwa moja au kuna kitu anakijua kuhusu binti yangu. Kwa hiyo kakaangu, naomba unisaidie sana kumtafuta huyu mtoto na unisaidie kumpeleleza ule kijana ili nijue nitaanzia wapi kumpata binti yangu kakaangu.
Naomba unisikize dadangu. Mimi haya sio matangazo ya vifo. Kila mara nirudie na kila mara nikwambie wewe. Tena naomba unisikilize. Siwezi kwenda kuendelea kumtafuta mtu mzima kama yule mwenye haki zake timamu ambaye analijua zuri, analijua baya. Lakini kwa nini hutaki kunielewa? Nikuimbie nyimbo gani? Nikupigie gitaa au nikupigie ngoma ili upate kunielewa? Tena naomba unisikilize. Siwezi kumtafuta mtu mzima kama yule. Siwezi kuacha mambo yangu kwa ajili ya upumbavu ya ule mtoto wako. Tena naomba unitue. Siwezi. Naomba uniache.
Kaka, yule ni mwanaume mwenzie. Kumpeleleza kwako ni rahisi kuliko mimi mwanamke kaka. Alafu isitoshe kaka, mimi na wewe ni mtu na dada yake. Nimfuate nani akanisaidia hili jambo?
Tena naomba unisikilize kwa makini. Siwezi, siwezi, siwezi kumtafuta mtu ambaye mtu mzima kama yule. Tena naomba unitue. Tena naomba unitue, unitue, unitue dada yangu. Usije kuniharibia siku yangu tena ya leo. Nadhani umenielewa.
Kaka, nahitaji sana msaada wako kakaangu.
Lakini mbona anachokiongea kama na kitu hivi? Sawa. Nitajitahidi mimi mwenyewe kulichunguza hili swala ili nipate kujua. Ni kama yule ambaye ninamdai mimi kodi yangu. Basi kitamlamba kama kodi, ama zake ama zangu. Itakuwa vita mara mbili, kwanza kodi, pili mpwa wangu.
Mbona hujaniisha?
Yaani mwanaume una matatizo wewe.
Nakujua ni mtu wangu. Dagaa angekuwa wazuri zaidi endapo ungewapasha kwenye moto.
Ushaanza. Mbona mwanzo ulikuwa uongee?
Hivyo tu sababu ya njaa.
Shibe nakusumbua wewe. Mbona mwanzo ulikuwa uongee?
Ni hivyo tu nilikuwa navumilia vumilia, lakini naona hata uzalendo mwenyewe umenishinda.
Una matatizo wewe. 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 Nini? Mbona mimi sioni kitu? Mimi sioni kitu nini? Huyu mwanaume kashaanza kuwa chizi. Kashanikata na mudi yako. Odi.
Karibu. Shemeji, karibu.
Asante za hapa.
Za hapa salama, sijui utokako.
Au uko sio safi. Shemeji, unajua mwenzio ananichanganya sana sasa hivi. Yaani toka aondoke arudi, simuelewi kabisa. Sijui hata amepatwa na nini.
Kwani hapo nyuma kabla hujaolewa naye aliwahi kupata upungufu wa akili?
Hapana. Mume wangu mimi ni mzima na ndio maana nikakubali niolewe naye. Angekuwa chizi mimi nisingekubali kuolewa naye.
Shemeji, labda nikushauri jambo lingine. Huenda ni ugumu wa maisha tu unaomchanganya. Unajua siku zote ugumu wa maisha nauona mtoto wa kiume. Mtoto wa kike hata siku moja hawezi kuona ugumu wa maisha. Anayetafuta ndo anauona ugumu wa maisha. Uwezekana ni hali ngumu tu anaipitia. Tunajua sisi wanaume tunapokuwa tuko kwenye hali ngumu huwa tunachanganyikiwa kabisa. Unaweza ukamkuta mtu anaongea peke yake, kumbe haelewi hali ngumu mama.
Hapana shemeji. Sio kwa staili aliyokuwa nayo yeye. Mkiwa mmekaa mara anakuambia sio mimi, sio mimi, mara anakimbia ovyo, muda mwingine ananizalilisha mwenzio.
Makubwa. Kwani yeye kwa sasa yuko wapi?
Sijui hata alipoenda.
Ah, basi sawa. Mimi nitamtafuta. Kisha nitamuuliza na shida gani. Akinielezea kama ni shida ya uchumi, nitajitahidi nimtafutie hata tanuri la mkaa apunguze njaa nyumbani.
Sawa shemeji, ngoja mimi niende zangu hapo dukani kwa Mangi nikaemee vitu nimpikie mwanangu.
Shemeji, jitahidi ulizike, maisha ndo haya haya.
Ukila bamia unalizika.
Haya, mimi naenda.
Haya bana. Shemeji aliziki kabisa jamani, anazidi kuisha.
Mama, najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Najua unahangaika kunitafuta mimi, lakini ndio hivyo hauwezi kuniona tena kwenye maisha yako. Lakini mama, nakuahidi kitu. Lazima nihakikishe mtu aliyesababisha kifo changu hawezi kukuambia ukweli ili niweze kukaa kwa amani. La sivyo, siwezi kukaa kwa amani hata kidogo. Lazima familia yangu muweze kujua ukweli huu. Lakini kingine mama yangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe kwa kuondoka siku ile pasipo kukuaga. Kwaheri mama.
Roni, lengo la kukuita hapa ni moja tu. Nimekuita hapa kwa lengo moja ambalo ni hivi. Angel amekuwa akinitokea sana mara kwa mara.
Hebu acha ujinga basi. Mbute, mambo gani unaongea hayo? Angel amekufa mbele ya macho yetu sisi. Mimi na wewe tumeenda tumemfukia usiku. Inawezekanaje mtu ambaye ameshakufa tena tumemzika sisi wenyewe aonekane tena? Mbona unaletea mambo ya video ndugu yangu?
Ubishi sasa huo ubishi. Alafu ninakwambiaga mimi ukiwa unaongea na mimi usinibishie. Kitu nimekiona mimi mwenyewe. Tena isitoshe mimi amenitokea nipo na mke wangu nakula ugali. Eh? Na kilichoniumiza zaidi kile kitu nilikuwa nakiona mimi mwenyewe, mke wangu hakioni. Imepelekea mimi mpaka mke wangu ananiona kama vile nimechizika sasa.
Lakini Mbute, hicho unachoniambia wewe ndo kile kile ambacho mimi nilikwambia kwamba nimekiota. Lakini kwa sababu ya dharau zako pia wewe ukanidharau. Sijui umeelewa eh? Na mimi nikaamini kwamba ni ndoto, ndoto itabaki kuwa ndoto tu. Kwa hiki unachonielezea wewe hakina tofauti na kile nilichokiota mimi. Sasa basi, acha inyeshe tuone panapovuja, tuendelee kusikilizia. Kitakachokuwa kimetokea tutaangalia jinsi gani ya kufanya mimi na wewe, maana huu mzigo ni wetu.
Unajua mimi roho hapa imeshaanza kuwa yani nipo lesi, yani hapa nahisi yani sijui nipo kwenye ulimwengu gani. Ila kitu kibaya siku zote hakiwezi ikaja kiwa kizuri kwa mbeleni, yani kama umeshaanza kuharibu mwanzo, mbeleni vile vile huwa ni kuharibikiwa. Sasa hapa cha msingi mimi naomba niende nyumbani.
Haina shida, hata mimi naelekea nyumbani kwa sababu nilikuja kukusikiliza wewe.
Basi tuongozane.
Twende.
Mama Angel, nimesikia Angel amekufa.
Angel amekufa?
Ndio. Mama Angel, Mama Angel amka. Mama Angel, Mama Angel, Mama Angel, Mama Angel, Mama Angel.